Privadinho naye akifanya zoezi jogging la kutisha sana. Hii yote ni kuhakikisha kwamba Priva uko vizuri
Mnazi mmoja eh? Mnazi mmoja Uhuru.
kaka, ili jogging litafika kweli? Litafika eh? Bwana, ni moja kati ya mabrother ambao wanafanya vizuri sana kupitia mitandao ya kijamii ya Young Africans. Digital manager huyo wa Young Africans. Bwana, hili ni paredi la Yanga kutokea pale maeneo ya bandarini ambapo Young Africans wametua jioni ya leo wakitokea kule visiwani Zanzibar mara baada ya kutoa ubingwa wa FA Cup, ubingwa ule wa CRDB Federation Cup. Nikwambie tu kilichofanyika hapa ni kuifunga mitaa ya Posta, kuifunga mitaa ya Kariakoo, kuifunga mitaa ya Mnazi Mmoja. Jiji lote limezizima kama linavyoitwa jiji la Mzizima kwa sababu Young Africans mashabiki wametawala kunako barabara zote za mwendo kasi na barabara zote za njia ya kawaida, main road zote pamoja zile na njia za emergency zote zimefungwa, na hii yote ni kwa sababu tu ya paredi hili ambalo linaloendelea, Young Africans wakiwa na jambo lao. Bwana, tulishuhudia paredi la kwanza likifanyika kutokea pale Benjamin Mkapa mara baada ya kutoa ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, na leo hii tunashuhudia paredi la pili kutoka kwa wananchi mara baada ya kutoa ubingwa wa CRDB Federation Cup, kombe la FA. Bwana, hichi unachokiona ni umati ambapo ni umati ama naweza nikasema mafuriko ya wananchi Young Africans ambao wamejitokeza kuipokea timu yao kutoka pale visiwani Zanzibar. Nikwambie tu umati huu umesababishwa na ushindi wa mikwaju ya penalti dhidi ya Young Africans, mikwaju ya penalti 5-6 dhidi ya Azam FC ambapo mchezo huo ulipigwa pale visiwani Zanzibar kuna dimba la Amani Complex na Young Africans kuweza kutetea ubingwa huo, na umekuwa ni ubingwa wao wa tatu mfululizo ambao umefanyika, ambao wameweza kutetea. Bwana, hilo naloliona ni vibe la mashabiki wa Young Africans ambao wamejitokeza kuipokea na kuilaki klabu yao. Hii ni mdogo mdogo kuelekea pale maeneo ya Jangwani kunako makao makuu ya klabu hii. Bwana, unataka uamini kwamba watu wana mapenzi na klabu yao, basi hichi unachokiona hapa bwana, hapa nyimbo inayoimbwa hapa ni nyimbo ya Feitoto, mdomo umemponza. Feitoto mdomo umemponza, ndicho wanachoimba hapa mashabiki wa Young Africans. Bwana, kama unavyojionea barabara zote za jiji la Dar es Salaam zimefungwa jioni hii ya leo, na hii ni kutokana na paredi hili la Young Africans wananchi ambao linapigwa hapa. Kama unavyojionea shughuli za barabara zimesimama kwa muda kuwapisha wananchi walikamilisha hili jambo lao. Wananchi ni wengi kweli kweli, na hichi unachojionea hapa ni kitu ambacho hukuweza kutarajia kwamba wananchi wanaweza kujitokeza. Leo ni Jumatatu, siku ya kazi, lakini wananchi wamejitokeza kwa wingi kweli kweli, na hii yote inaonyesha ni mapenzi makubwa na klabu yao. Angalia barabara zote zimefungwa, wananchi wamefunga barabara, na hii yote ni kutokana na furaha walioipata kwa kunyakua ubingwa mara ya tatu mfululizo, ubingwa wa FA. Bwana, Young Africans imekuwa ikiweka rekodi kubwa sana. Barabara bwana zimefungwa. Barabara bwana zimefungwa, watu wakiwa bize na paredi hili. Bwana, hao ni wananchi. Wananchi wakiamua kufanya jambo lao basi wanafanya jambo lao vile inavyotakikana na vile wanavyoweza. Bwana, hizi ni ripoti za Kishamba TV kutokea maeneo haya ya Posta ambapo tumetokea pale bandarini na sasa hivi tuko hapa maeneo ya Mnazi Mmoja, tunaelekea pale maeneo ya Jangwani. Maisha bwana ni kuchagua. Wananchi wamechagua kuifuata klabu yao, wananchi wamechagua kuiendeleza furaha yao, na ndiyo tafsiri halisi ya maisha. Bwana.
Ni moja kati ya vitu ambavyo unaweza kuviona hapa ni ukiangalia ni wamama watu wazima wana familia zao, lakini wameamua kuungana na paredi hili ili kuweza kukamilisha zile furaha zao. Bwana, leo ni siku ya kazi, lakini wananchi wameamua kuacha kazi zao na kuweza kuifuata klabu yao pale ilipo. Hili ni paredi la Young Africans ambalo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukasema hawa watu vipi, lakini inapofikia pale kilele cha mafanikio basi lazima usherekee. Na nikwambie tu wananchi wamekuwa bwana Privadinho amekimbia kutoka kule maeneo Privadinho unavyoona hilo ni kwata bana likipigwa. Huyo ni meneja wa digital wa klabu ya Young Africans Privadinho, yeye akikimbia kutokea pale maeneo ya bandarini na toti hiyo ikiongozwa na Privadinho kutokea pale maeneo ya bandarini. Na hapa sasa hivi tuko maeneo hapa ya Mnazi Mmoja, maeneo ya Lumumba, tunaelekea pale kunako klabu ya Young Africans. Bwana, huyu anaitwa mzee wa Utopolo, yupo na baba Rabiat pale aka Shetani wa Yanga. Hawajali kitu, wanachojali wao ni furaha yao. Wanakwambia wavulana saba wameshalala. Bwana, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa, sogea hapa. Unasema watoto wa Mudi?
Watoto wa Mudi mziki hawauwezi.
Watoto wa Mudi?
Huu mziki watoto wa Mudi hawauwezi. Mtoto wa Mudi na shoga yake Azamu. Jana nimepiga paka mpaka waliomfuga, najua Azamu alitumwa na mtoto wa Mudi. Tuambie mziki wao hauwezi, huu mziki unaitwa B52. Iga ufe fata upotee.
Bwana, maparedi hayaishi.
Bwana, tunataka watoto wa Mudi tufanye parade mpaka nchi wahame. Nimekwambia mpaka kombe likija mbali halieleweki tunabeba. Kombe lasa libeba wakasema amechukua kombe. Mimi sikushiriki. Sasa tumwambie makombe atakayotokea yoyote ndani ya nchi hii, Yanga anashiriki na anabeba. Hata liliwa la watu wawili sisi tunabeba.
Lije kombe gani?
Nimekwambia watoto wa Mudi tunataka mpaka wahame. Maji wataipa maji mwaka huu mpaka waite maandazi.
Bwana, umemwona Faisal jana?
Faisali kavuja jana. Sasa nimwambie Faisali alichobaki ni umbea wa kufanya hivi. Huo ndio umbea wake. Mwambie kiatu chake hiki hapa, mdomo wake limemponza. Mwambie kiatu chake hiki hapa. Nimemnunulia na socks Feitoto. Bwana. Feitoto socks bwana. Socks.
Bwana, umeziona soksi za Faisal Salum? Umenunuliwa na kiatu Faisal Salum, lakini pia umenunuliwa na soksi. Bwana, huku mashabiki wa Yanga huku wanaimba mai wetu shirikisho, mai wetu shirikisho. Mai wao ni nani? Simba Sports Club ameenda kunako shirikisho la soka barani Afrika, michuano hiyo ya CAF Confederation mwakani ndipo yeye atakaposhiriki huko. Bwana, mimi naitwa Morris kutokea pale maeneo ya bandarini. Sasa hivi tunaikata Lumumba, tunaelekea pale maeneo ya Jangwani. Hii ni Kishamba TV, nyuma ya kamera niko na Claudio Polycarp mdogo mdogo. Paredi la wananchi, paredi la kombe la FA Cup, CRDB Federation Cup.